Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sauti rekodi.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu. Sala na salam zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku ya mwisho. Karibuni ndugu zangu wasikilizaji katika halaka yetu ya 20. Tunamuomba Azza wa Jalla atupe tawfiq na ikhlas kwa kufanya kikao hichi, pia tuwekee malaika kwenye kikao chetu ili tupate rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala na utulivu wa kusikiliza maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi kwenye mwisho wa halaka. Kwa hiyo kama kawaida halaka yetu huwa inafunguliwa na Qur'ani tukufu na msomaji ni ndugu yetu Sheikh Zaimana Saleh kutoka katika state ya Connecticut. Karibu Sheikh, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
صدق الله.
صدق الله العلي العظيم. بارك الله فيك وفينا بالقرآن العظيم. Naam, shukran Sheikh. Barakallahu fik. Kwa hiyo tungemkaribisha ndugu yetu kaka yetu Sheikh Barambo na Maulidi amkaribishe Sheikh. Tafadhal Sheikh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan bikum.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao hawamfahamu Sheikh Nabati, ni kwamba ni shekhe maarufu sana, shekhe ambaye amejitahidi katika kulingania katika dini yetu hii ya Uislamu. Ni shekhe ambaye alisoma katika mashekhe tofauti, na washekhe ambao waliokuwa wa kwanza ambao waliokuja kufundisha Burundi alikuwepo Shekhe Asir Kamaluddin, huyu alikuwa anatoka Sudani, na wakufuatia alikuwa ni Sheikh Ali Kivumbi, alikuwa anatoka Uganda, na wakufuatia alikuwa ni Sheikh Kadum, huyu alikuwa anatoka Syria, na wanne alikuwa ni Sheikh Ali Mahmud. Hao wote ni mashekhe ambao walikuja Burundi kwa ajili ya kutuelimisha, na Sheikh Nabati alipata elimu kwa hao wote na wengineo. Kwa kweli nategemea kwa hii siku ya leo tutafaidika kutokana na mawaidha au na dawa ambayo ametutayarishia kwa siku ya leo. Na asili yake ni mtu wa Buyenzi, barabara ya 13 namba 30 namba 36 au 34, kwa kumaanisha kwamba hizo zote namba ni family turaza. Kwa hiyo sina kupoteza muda, acha nimkaribishe Sheikh Nabati aweze kutufikishia kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kwa siku ya leo. Nategemea tutafaidika kwa faida iliyokuwa kubwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo acha nimpe microphone Sheikh Nabati aweze kuanza kwa yale ambayo aliyotutayarishia kwa siku ya leo, na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Al-Malik Al-Azim. Al-Barr Al-Halim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hamdan yaliqu bijalali wajhihi wa 'azimi sultanihi. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. ملء الأرض والسماء وملء ما شاء ربنا من شيء بعد. حمدا يوازي نعمه ويكافئ مزيده. حمدا دائما موصولا إلى أن يشاء سبحانه وتعالى. فلك الحمد ربنا حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. فلك الحمد كله يا من بيده الخير كله وإليه الأمر كله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها لهول يوم يشيب من هوله الوليد، وأرجو بها النجاة من نار حرها شديد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة وسلاما دائمين متصلين ما بقيت الأرض والسماء وما بينهما. أما بعد، إخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه والاعتصام بحبله المتين ونهجه القويم، وإياكم والكسل والخذلان، فما نال العلا كسلان ولا ورد الصفوة خذلان. إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mungu na kumsalia mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalamu, anasema Allah ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Anasema Allah, ya Allah ndiye ambaye alikujalieni ardhi hii kuwa dhalili kwenu nyie, famshu fi manakibiha, nendeni katika vitongoji vyake. Famshu fi manakibiha, nendeni katika vijiji vyake. Famshu fi manakibiha, nendeni katika pembe zake. Wakulu min rizqihi, na kisha mle riziki yake Allah. Wa ilaihi nushur, na kwake Mwenyezi Mungu yote ndiko mtafufuliwa. Ndugu zangu, kutokana na aya hii ambayo tumeianzia katika maudhui yetu, tunataka kuonyesha umuhimu wa kusafiri kwa ajili ya kutafuta kazi, imma kusafiri kwa ajili ya kutafuta maisha, imma kuwa katika nchi uliozaliwa ukatafuta maisha hapo. Na hapa tunapenda kusahihisha itikadi za baadhi ya Waislamu wenzetu ambao wanasema sisi ni wacha Mungu au kwa kisingizio cha ucha Mungu, halafu hafanyi shughuli ya aina yoyote ile. Wanasema sisi tunasubiri fadhila zake Mungu.
Au tunasubiri Mwenyezi Mungu aturuzuku. Hii ni itikadi potofu kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa, ametoa amri kwa waja wake, na hii ni moja kuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba anawapenda waja wake, ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda viumbe wake, ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma mno kwa waja wake au kwa viumbe wake. Na baadhi ya wafasiri wa Qur'an wamesema kwamba fi manakibiha, muradi wake ay fasafiru haythu shi'tum min aqtariha wa taraddadu fi aqalimiha wa arjaiha fi anwa'i al-makasib wat-tijarat wa'lamu anna sa'yakum la yujdi alaykum shay'an illa an yassirahu Allahu lakum ولهذا قال تعالى وكلوا من رزقه. Wanasema baadhi ya wafasiri wa Qur'ani kwamba muradi wa kusema famshu fi manakibiha, ay safirini, mwende popote pale mpatakapo, katika miji, katika vijiji, katika vitongoji, kisha na katika mabonde na milima, katika kutafuta aina mbalimbali ya maisha, kichumo, kadhalika watijarati na biashara. Kisha mjue kwamba pesa yenu au juhudi yenu haiwezi kupatisheni chochote ila pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekurahisisheni jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanye jambo kwa sababu wakulu min rizqi, fasayu ay bisabab, as-sa'i fi sabab la yunafi tawakkul, kwa sababu mtu kufanya juhudi au kufanya sababu kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa ajili ya kutafuta maisha, hakupinzani kabisa na kumtegemea Allah. Imekuja kutokana na hadithi iliyopokelewa na Umar, Mwenyezi Mungu amwe radhi, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih, laiti nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angelikupeni riziki kama anavyowapa riziki ndege. Taghdu khimasan wa taruha bitana, kwani ndege wanaondoka asubuhi hali ya kuwa tumbo zao ziko patupu, hawana chochote, hawajala chochote. Wataruha bitana, na wanarudi jioni hali ya kuwa wameshiba. Rawahu Tirmidhi, hadithi ikaipokea Imamu Tirmidhi. Vile vile imekuja katika mafundisho Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, anapokuwa mtu anapotoka nyumbani kwake asubuhi, anapotaka kutoka au anapotoka akasema bismillah, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, nimtegemea Mwenyezi Mungu, wala haula wala quwwata illa billah, na hakuna hali wala nguvu wala ujanja illa kwa Mwenyezi Mungu. Yuqalu lahu, mtu huyo huambiwa hudita, umeongozwa, wakufita na umetoshelezwa, wauqitwa na umeokolewa, watanaha anhu shaitan, na shaitani huwa mbali na mtu huyo. Tusikilize mantiki ya hadithi ndugu zangu Waislamu. Anasema mtume wetu Muhammad, bismillahi tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Allah nimemtegemea Mwenyezi Mungu. Nini maana yake? Ukiangalia sentensi ya mwanzo wa ibara hii, mtume anasema anapotoka mmoja wenu katika nyumba yake, anatoka kwa ajili gani? Anakwenda kufanya sababu, imma kufungua duka, imma kulima shamba, imma kufanya biashara, imma kusafiri. Sasa anamtegemea Mungu na huku anafanya sababu, zile sababu ambazo itamletea natija, sababu ambazo itamletea matokeo mazuri, sababu ambazo itampa faraja njema, sababu ambazo zitamwafikisha katika malengo anayokusudia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu ni makosa kubweteka na kuzembea sehemu moja tu akasema na mimi sina uwezo kutoka. Kama Mungu kamjalia binadamu ana siha nzuri, ana afya njema, kadhalika mamiliki, ana uwezo, ana mali au hana mali, lakini Mungu amempa sababu za kuweza kuondoka kama maisha sehemu ile aliyozaliwa yamemwendea vibaya, au sehemu anayoishi maisha yamekataa.
Kumbe ni sababu atoke mtu huyu na aende sehemu nyingine, wala siboteki watu kama wanalaumiwa kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardu Allahi wasi'ah fatuhajiru fiha faulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Imekuja na Qur'ani, Allah anasema hakika wale ambao malaika wamewafisha. Hii ni maana tamko hili, malaika wamewafisha, si kwamba malaika wanamfisha mtu, anayefisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Imma malakul mauti anatekeleza amri hii kwa kupewa amri na Allah subhanahu, ndio ikaja maana yake wanapofishwa na malaika, yani malaika wanapofishwa hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Watu hawa wamedhulumu nafsi zao kwa kutokufanya sababu, kwa kutokufanya yanayokusudiwa ndani ya Qur'ani kama alivyoagiza Mungu, kwa kutokumwelekea Mwenyezi Mungu vilivyo, kwa kutokufuata maamrisho yake Allah na kuacha makatazo yake. Qalu fima kuntum, wataulizwa nyinyi mlikuwa katika jambo gani? Kwa nini mlibweteka mkazembea sehemu moja? Qalu, watasema hao, kunna mustad'afina fil ardi, sisi tulikuwa wanyonge sana katika ardhi hii, tulikuwa tuweze haraka. Walikuwa na nguvu, walikuwa na siha, lakini wakajifanya kama hawezi kufanya chochote kile. Qalu alam takun ardullahi wasi'a, malaika watuambie, je, kama mnasema nyinyi mlikuwa madhaifu, maisha yalikushindeni sehemu moja mliokaa, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana, fatuhajiru fiha, mkahama katika ardhi hizo, faulaika maawahum jahannam, basi hawa watu wafikiwa katika moto jahannam, wasaat masira, na ubaya ulioje wanafasi kufikia. Ndugu zangu Waislamu waheshimiwa, Uislamu ni dini la muamala, Uislamu ni dini ya kazi, Uislamu ni dini inachunga haki ya kila mtu na inakipa kila kitu haki yake. وقد ذكر القرآن الكريم الإيمان مقرونا بالعمل في أكثر من 70 آية من آياته. حقيقة قرآن takatifu imetaja iman maqrunan bil amal, ikiambatanishwa au kufungamanisha na amal, ndiyo kazi. Akthar min 70 ayati min ayati, katika wingi miongoni mwa aya 70 katika aya za Qur'ani, aya 70, zaidi ya aya 70 utakuta zimezungumzia namna kufanya kazi, kuwahimiza kufanya kazi. Siku moja mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalamu alikuwa amekaa na masahaba wake, akapita kijana mmoja ni shujaa, tena kajaa vizuri, maumbile mazuri. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyo kijana ungelimworodhesha katika kundi letu, akatoka nasi tukienda kupigana jihadi. Akajibu mtume wetu Muhammad akasema, ikiwa kijana huyu anapita barabarani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ili amlishe mke wake, fahuwa fi sabilillah, basi yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Siku ya pili akapita mwingine kama yule yule, jana kaumbika vizuri, amejaa fema tu, iwaka kishujaa. Masahaba akamwambia tena mtume wetu Muhammad, ya Rasulullah, unaonaje kijana huyu kama tungelimjumuisha katika kundi letu tukatoka naye kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanakusudia jihad. Akasema mtume wetu Muhammad, kama kijana huyu ametoka nyumbani kwake kwa sababu ya kwenda kufanya kazi ili awalishe wanaye, basi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Siku ya tatu akapita mtu mwingine kama yule wa kwanza na wa pili. Masahaba kama vile hivyo mtume wetu Muhammad, ya Rasulullah, kama kijana huyu angelimworodhesha katika kundi letu tukawa naye katika jihadi ya Mwenyezi Mungu, ingekuwa ni vyema zaidi. Akasema mtume wetu Muhammad, kama ametoka mtu huyu kwa sababu ya kwenda kufanya kazi ili ajinufaishe mwenyewe na aziwie nafsi yake na kulinda uso wake na heshima yake kuto kuwaombaomba watu, au fi sabili. Angalia ndugu zangu Waislamu, namna gani Uislamu Umeambatanisha maisha ya kidunia na maisha ya kidini, haukuachia upande mmoja tu. Walam yaktafi bimujarrad al-amal walakinahu yatlubu amala ay as-salihat, haikutosheka tuna amali, hapana, lakini ni imekuja kwamba sheria inaomba vile vile mtu afanye amali ili kuwa njema. Kwa hiyo wa hiya kalimatun jamia, na ile tamko as-salihat, yani wema au wema au zuri. Wa hiya kalimatun jami'atun min jawami'il Qur'ani, ni kalima, ni tamko ambalo limekusanya mkusanyiko wa maneno mengi ndani ya Qur'an. Tashmal kulla ma tasluhu bihi ad-dunya wad-din, hili tamko limezunguka, limekusanya kila jambo ambalo lina maslahi katika maisha dunia na dini vile vile, iwe katika maisha dunia pia katika maisha ya kidini. Uislamu unahitaji watu wake, watoto wake wasome. Uislamu unahitaji watoto wake wafanye kazi. Uislamu unahitaji watoto zake wawe matajiri. Uislamu unahitaji watoto zake wawe katika fani mbalimbali na kujinufaisha. Kwa hiyo wama yasluh bihi al-fard wal-mujtama, Uislamu haukuachia hapo, hata katika yale mambo ambayo yana maslahi kwa mtu mmoja au kwa mujtama. Wama tasluh bihi al-hayatu ar-ruhiyya wal-madiyya ma'a, na yale mambo ambayo yana maslahi ya kiroho vile vile na mambo ya kimadia, maanake mambo ya kimaisha yenye kuonekana na kadhalika. Qala Umar bin Abdul Aziz, anasema huu Umar bin Abdul Aziz, na baadhi ya wanachuoni wengi wamemlakibi wakampanga jina wakasema kwamba ni mmoja katika wale makhalifa watano baada ya Abubakari na Umar na Uthmani na Ali, kwa sababu ilifuata kwa sababu watano. Anasema inna al-laila wan-nahar ya'malani fika fa'mal fi. Anasema huu mwanachuoni tena tabi'i mkubwa kabisa, inna al-laila wan-nahar, hakika usiku na mchana, ya'malani fika, usiku na mchana unafanya kazi kwa ajili yako, fa'mal fihima, na wewe fanya kazi katika nyakati hizo. Tuangalie mantiki ya maneno haya mazuri kabisa, maneno ya hikma. Mchana unafanya kazi kwetu sisi, waja'alna an-nahara ma'asha, usiku unafanya kazi kwetu sisi, waja'alna al-laila libasa, usiku wakati wa kupumzika, usiku wakati wa kustarehe, mchana kutufanya kazi, mchana kutafuta maisha. Kwa hiyo fanya juhudi katika jambo hili. Waqad hadathu anna Umar bin al-Khattab raa qauman qabi'ina fi rukn al-masajid. Sikilizeni kisa hiki ndugu zangu Waislamu, ambacho kimesimuliwa na wanachuoni wakubwa. Anasema imezungumzwa kwamba siku moja Umar bin al-Khattab aliwaona watu qabi'ina fi rukn min al-masjid, wamesegamia nguzo za msikiti, baada salati al-jum'a, baada sala al-jumaa. Fasalahum man antum, Umar akauliza nyinyi ni akina nani? Faqalu, wakasema nahnu almutawakkiluna ala Allah, sisi kazi yetu ni kushinda msikitini bwana, maana tunamtegemea Mungu. Ndio takdiri yake. Takdiri yake maana kwamba wanasema wao walidai sisi kazi yetu ni kushinda msikitini hapa, tunamtegemea Mwenyezi Mungu, riziki yetu ni kwa Mwenyezi Mungu. Fa'alahum bidirratihi wa naharahum, Umar akawainamia kwa bakora yake akawatia mikwaju, wanaharahum, na akawakemea. Waqala, akasema la yaqudanna ahadukum an talabi rizqi, asibweteke mmoja wenu kwa kutokutafuta riziki. Wayaqul lahu, kwa akisema Allahumma rzuqni, Mungu nipe riziki. Sikiliza maneno haya, la yaqudanna ahadukum an talabi rizqi, asibweteke, asiwe mzembe mmoja wenu kwa kutokutafuta riziki. Wayaqulu, na anasema Allahumma rzuqni. Mara si Mungu nipe riziki, wewe utafute riziki, utafute kazi.
Faqad alima anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, ilhali mtu huyo amekwisha jua kwamba mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha. Wa anna Allah ta'ala yaqul, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, fa idha qudiyati as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, itamalizika swala, fantashiru fil ard, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na mtafute fadhila zake Mwenyezi Mungu. Angalia, hakuna ibada iliyokuwa kubwa baada ya kutamka shahada mbili kama swala, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad, buniya lislami ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami ssalah. Nguzo ya pili wa iqami ssalah. Angalia manzilatu ssalah, angalia daraja na utukufu wa swala na fadhila zake na ukubwa wake, lakini na hasa sala aljumaa. Lakini hata hivyo Mungu anasema fa idha qudiyat as-salah, itakapomalizika swala, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na mtafute miongoni mwa fadhila zake Allah. Qad kana ashabu an-nabii sallallahu alayhi wasallam zurra'an wa tujaran wa sunna'an mutqinin, walikuwa masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama zurra'an, wakulima wazuri tu, watujaran wazuri tu, wasunnaan, na wafanyakazi wazuri, yani waundaji wazuri, mutqinina, tena wakifanya kazi yao kwa ustadi mzuri. Katika biashara anafanya vizuri, katika kilimo anafanya vizuri, kazi yoyote ile anaifanya kwa uzuri na kwa insaf. Wala yaqud bihim imanuhum al-akhirah an al-amal lidunya, wala hakuna hata mmoja katika wao imani yake ilimweka chini akawa mzembe eti kwa sababu ya kutafuta akhera na akaacha kazi ya kumi duniani. Wakaifa na vipi, wakaif na vipi? Waqad qala rasuluhum, na mtume wao amesema, in qamat as-sa'a wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an la yaquma hatta yaghrisaha falyaghrisha. Sikiliza haya maneno ya mtume wetu Muhammad yanamfanya Muislamu kila siku awe mwenye juhudi, awe mwenye ushujaa, awe mwenye uchangamfu, awe mwenye mwamko, awe mwenye harakati, asiwe mzembe, asibweteki. In qamat as-saa, anasema mtume wetu Muhammad, na hili neno lina balagha kubwa, ikiwa simama kiyama, wa fi yadi ahadikum fasila, na katika mkono mmoja wenu kuna nafaka au mbegu anataka kupanda, fa in istataa, ikiwa ataweza, alla yaquma, ikiwa kwamba kiyama hicho hakijasimama bado, hata yaghrisaha, mpaka pande mbegu ile, bali yaghrisaha, basi pande mbegu hiyo. Walimadha yaghrisaha wasastaqum wala amal fi intifai ahad min alkhalqi biha. Tujiulize hapa, kwa nini mtu huyu apande nafaka na kiyama kitasimama hivi karibuni? Wala amal fi intifai ahad min alkhalqi biha, wala hakuna matumaini ya kwamba hata mmoja atanufaika katika viumbe na mmea huo. Innahu takrimu al-amal li dhati al-amal, almu'min ya'mur ardha Allah bil-amal. Sikilizeni, wajibu yake ni kwamba innahu takrimu al-amal li dhati al-amal, ni kuheshimu kazi kwa namna dhati ya kazi. Almu'min, muumini wa kweli, almu'min, muumini wa kweli, ya'mur ardha Allah bil-amal, anaamirisha, anaijenga ardhi ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala bil-amali, kwa amal. Na hili jambo ndugu zangu, siku za nyuma ziliwafanya hata wale ambao wasiopenda Uislamu kutukana Uislamu au kuwatukana Uislamu, wakadhani kwamba Uislamu ni dini ambayo haina mafunzo au si dini ya watu wenye ilmu au wafanyakazi. Walakin walillahi alhamdu wal minna, watu baada ya kusoma Uislamu na kufahamu vema Uislamu na kuisoma Qur'ani na kuifahamu vema Qur'ani na kusoma sira ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam na kuifahamu sira hiyo, wakaona kwamba kweli Uislamu ni dini ya kazi. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, sema kuambia fanyeni kazi, tumikeni, Mwenyezi Mungu ataona kazi zenu pia na mtume na waumini. Na zimekuja katika aya nyingi. Kimalizia darasa letu insha Allah, ili tuache nafasi ya kuchangia hoja katika haya tunazungumzia. Na maudhui ya darasa letu ilikuwa ni kufanya kazi, aidha kusafiri. Anasema Allah, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa qala ta'ala innahu la yai'as min rawhillahi illa alqaumul kafirun. Ndugu zangu, tukimalizia darasa letu hili, baada ya kufahamu umuhimu wa kufanya kazi, Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad, sema kuambia waja wangu wale ambao wamechupa wamepindukia kwa kufanya makosa na madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Mafuhumu al-aya kwanza inakuja katika mambo ya kutubia, mtu asikate tamaa. Mafuhumu al-aya kwa mara ya pili inakuja watu wasikate tamaa katika rehema zake Allah. Hii katika surati Zumar. Pia na aya kufikia mwisho, innahu la yai'asu min rawhillah, hakika yake hawakati tamaa kuna kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. La yai'as, hawakati tamaa kabisa, illa alqawmul kafirun, illa wale ambao wanakanusha neema zake Mungu. Kwa vijana, Muislamu anatakiwa kufanya sababu. Hajakatazwa Muislamu kusafiri kutoka Ulaya kwenda Afrika kwa ajili ya kutafuta maisha. Hajakatazwa kijana Afrika kutoka Afrika kwenda Asia kutafuta maisha. Hajakatazwa kijana wa Kiislamu au mwanadamu kutoka Asia kwenda Marekani kutafuta maisha, popote pale. Almuhimu taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Mtume wetu Muhammad alimuhusia mmoja katika masahaba akamwambia, ittaqillaha haythuma kunta, mche Allah, uogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa, ukiwa Amerika, ukiwa Europe, ukiwa Asia, ukiwa bara la Afrika, mche Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha haythuma kunta, ukiwa barabarani mche Allah. Ittaqillaha haythuma kunta, ukiwa nyumbani mche Allah. Ittaqillaha haythuma kunta, ukiwa sehemu ya faragha hakuna anayekuona mche Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha haythuma kunta, ukiwa hata nyumbani kwako mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni machache ambayo tujaribu kuyatayarisha kwa muda dakika 40 hizi, ili tupate kuhimizana na kuwatoa Waislamu katika fikra potofu ambayo waliokuwa nayo hapo zamani, baadhi yao, si wote, baadhi yao watoe katika fikra zile potofu ambazo wanadhani kwamba Uislamu haujafundisha jambo, umefundisha kila kitu. Mwenyezi Mungu hikma yake ni kubwa mno, hikmatun baligha, hikma yake ni kubwa mno, imekwenda mbali mno. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki katika haya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kusikiliza maneno tufuatalo kwa mazuri. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki na atujalie kuifuata. Tunamuomba Allah jalla fi ulahu atuonyeshe batil na tuepushe nayo. Tunamuomba Allah atupatishie katika dunia hii maisha mazuri yanayotupendeza, na akhera tupatishie maisha yanayotupendeza, na kisha tunamuomba Allah tukinge na adhabu motoni.
Kisha tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atujalie kuwa miongoni mwa waja wake wenye kumcha na wenye kufanya maamali kwa ikhlas. Tunamuomba Allah atujalie nuru na burhani katika kazi zetu tunazozifanya, sawa sawa sio za kidini au za kidunia. Tunamuomba Allah tupe tawfiq, atujalie kufuata kitabu cha Mungu nacho ni Qur'an na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzul mustaghfirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fika ya Sheikh. Tunashukuru sana kwa wazi ambao umetolea leo inshallah.
Barakallah.
Basi tungeendelea inshallah na kikao chetu, tufungue laini za maswali na majibu
Amin ya Rabb. Inshallah.
inshallah. Kwa hiyo kutokana na kelele ambazo hujitokeza baada ya kufungua laini zetu za simu, ningependa kuwaacha simu zote kwenye mute kama ilivyo na kuwaombeni kutumie namba zifuatazo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namba zenyewe ni 202 262 5134.
Subiri kidogo, subiri kidogo nichukue kalamu. Subiri kidogo nichukue kalamu.
Hii ni kwa wale ambao maswali yao,
Sio hapa, sio sasa.
sio kwako wewe, kwa wasikilizaji ambao wanasikiliza.
Naam. Naam. Inshallah.
Namba nyingine ifuatayo inshallah ni 512 627 7009. Kwa hiyo tunakuombeni mtumie namba hizi kwa kutuma ujumbe au text message ili tufungue laini yako inshallah. Kwa hiyo swali la kwanza limetoka kwa ndugu yetu Sheikh Moji Musa Kizimana kutoka Arizona. Karibu Sheikh, fadhali, laini yako iko wazi.
Ndio.
Naam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Mimi najulikana kwa jina la Moji. Kwanza ningependa kuzitoa shukurani nyingi za dhati kwa Sheikh Nabati ambaye ni shekhe wangu wa muda mrefu, pamoja na kuwa ananifahamu sura, lakini mara kwa mara huwa anasahau jina langu, huwa analimix, ananiita bwana mdogo Alimasi.
Barakallah.
Bwana mdogo Alimasi, pamoja na kuwa leo tuko na kilio hapo kwa Mzee Kapembe, ndio nyumbani hapo.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Ndiyo.
Na tumemzika baada dhuhuri.
Naam. Kwa hiyo mimi nimekufuatilia muda mrefu toka ungali unasomesha Uvira pale na Shewema na ndugu zako tunakesha pale muda mrefu sana.
Barakallah.
Nilikuwa ninakuja pale na nikaribisha siku moja moja pale msikitini na natoa waadhi nikitoka Burundi katika likizo yangu.
Inshallah. Barak.
Lakini kwa leo nina swala tu moja na la rahisi sana. Nimesikia mara kwa mara katika maoni yako nasema mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu unapokuwa barabarani, unapokuwa nyumbani, unapokuwa fafi yote. Kwa hiyo na baadhi yetu wengi tumesikia, tunajua neno kumcha Mwenyezi Mungu labda ni kuswali. Mtu akiswali tu anaona tu ndio tayari kishamcha Mwenyezi Mungu. Ningekuomba shekhe wangu mkubwa, ili neno turejelee vizuri, kumcha Mwenyezi Mungu kuna maana gani? Maana tujue kumcha Mwenyezi Mungu ni vipi, kwa sababu watu wengi hatujabainikiwa neno la kumcha Mwenyezi Mungu. Alafu swala la pili ni huko kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Kuzungumza kutoka hapa kwenda Afrika kutafuta ni katika sabili la kutoka Afrika kuja Marekani kwenda China kwenda popote, ni unakuwa umeandikiwa kama huko umetoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ni kama jihadi unafanya. Lakini ningetaka utuwekee uwazi shekhe, wapo watu wanaotoka Afrika wakibeba madrug au drug, madawa ya kulevya, wakisafiri au wakenda katika nchi nyingine ambapo sio kwa kheri. Je, na hawa wako katika jihadi fi sabilillah? Ndio ilikuwa swala langu hilo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, barakallahu fik wa jazakumullahu khairan. Tunamwomba Allah tawfiq inshallah.
Amin, amin.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Swala la kwanza, kalimatu taqwa ni tamko limejengeka na herufi tatu, alif na lam na te na qaf. Wau na yeye mkamilifu wa ile tamko kama ilivyokuja katika sarfu ya lugha.
Kalimatu taqwa katika Kiswahili au katika lugha, taqa yattaqi ittiqaan, maana yake ni kuokopa, ni kuacha.
Can you pull up the bus in the way? I can get just to move.
Maana ucha Mungu sio kuswali peke yake wanavyofahamu watu wengine. Hapana, ukiswali huna ucha Mungu, swala yako itakuwa ni batil, hayatakuletea natija. Nini maana ucha Mungu? Ucha Mungu, maana ucha Mungu ni kuacha aliyokataza Mwenyezi Mungu na kufanya la Mwenyezi Mungu. Uswali kwa ucha Mungu, ufunge kwa ucha Mungu, uishi na mke wako kwa ucha Mungu, ufanye kazi kwa ucha Mungu. Kila muamala ndani yake pawepo ucha Mungu. Ikiwa katika mambo ya muamala baina yako na damu zako pawe takwa, ikiwa ni muamala baina yako na Allah pawe takwa. Ndio maana kalimatu taqwa. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema Qur'ani, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, swala inakataza bana ofu na maofu au na machafu. Kama mtu anaswali hana takwa haitomzuia. Sasa ikiwa mtu anaswali na anafanya maasi, peleka mcha Mungu, bado hajamcha Mungu. Kwa hiyo maana takwa ni kalimatun jamia, imeingia katika kila sehemu, imeingia katika kila pembe. Kwa hiyo takwa ni kumcha Mwenyezi Mungu katika kila hali, si kuswali peke yake. Yaani tuseme mfano, mtu anaswali anafanya dhulumu, wewe mcha Mungu. Mtu anaswali na kuwa anasengenya, ni mcha Mungu. Mtu anaswali na haribu nyumba za watu, wake za watu, watoto za watu, ni mcha Mungu. Mtu anaswali mambo ajabu ajabu, ni mcha Mungu, si mcha Mungu. Hivyo hivyo tunadhifu ili suala lako kwenye suala la pili. Tumezungumzia tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi Qur'ani imeweka wazi kwenda kokote, Europe, Asia, Afrika, Amerika, popote pale kwa kutafuta riziki. Lakini mtu anapotoka katika nia iliyokuwa mbaya, mfano mtu anatoka na dawa za drug za kulevya, anazitoa mfano Asia, analeta Afrika, au anatoa Afrika anapeleka Ulaya, anatoa Ulaya anapeleka Marekani. Hii si safari ya kumcha Mwenyezi Mungu, hii ni maasi. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana ila dunya au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa hiyo mtu akisafiri kwa biashara hiyo au kwa kazi hiyo, basi huyo mtu hajasafiri kwa yale malengo mazima yaliyotajwa ndani ya Qur'an aliyokusudia Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kumalizia anasema mtume wetu Muhammad, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin, hakika Mwenyezi Mungu ni msafi ametakasika na hapokei ila vilivyokutakasika. Na kisha Mwenyezi Mungu Jalla waala amewaamrisha waumini kufanya aliyokuwa mazuri na mema kama alivyoamrisha mitume. Wa billahi tawfiq, wallahu a'lam. Shukran lak.
Ndio Sheikh, nashukuru sana.
Shukran, shukran Shekhe. Naam.
Naam.
Swali la kupata linatoka kwa mama yetu au dada yetu kutoka Minnesota.
Naam.
Anauliza, kwanza ningeomba ruhusa, ni swali liko kinyume na mada kidogo.
Naam.
Ni swali ambalo liko kinyume na mada ambayo umetoa leo. Naomba ruhusa tuulize swali hilo.
Anasema darasa letu la na jabada.
Nasema swali la mama yetu huyu ambaye ametoa anataka kuuliza liko kinyume na mada. Naomba ruhusa tuulize swali ambalo liko kinyume na mada.
Ala kulli hali, katika mada tulizungumzia namna kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kutoka kwa ajili ya kufanya kazi, na suala lolote tunalikaribisha bila kuangalia suala la mada, tunakaribisha tu ala kulli hal. Yale tutakayoyajua tutayajibu, na yale yatakuwa ni mazito kwetu tutasema hilo Allahu a'lam, hakuna tatizo.
Sasa shukran. Basi swali nasema kwamba wakina mama wakiwa katika siku zao za mwezi huwa wanasikia kuna mashehe ambao wanawaambia kwamba msigusi mshafu, ukisoma Qur'ani usome tu kwa kuhifadhi, lakini usigusi mashafu au usiingie msikitini na Kwa hiyo mama alikuwa anataka kujua ni vitu gani vinaruhusiwa au visivyoruhusiwa kina mama wakiwa katika siku zao za mwezi inshallah.
Ndio.
Alikuwa anataka kujua hivyo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Mwanamke akiwa katika hedhi kweli haruhusi kushika msahafu, japokuwa kuna khilafu katika masala haya. Kuna baadhi ya wanazuoni wanajuzisha kushika, lakini kaulu rajih kwa upande wangu mimi ni kwamba haijuzu kushika Qur'ani wakati yuko mchafu katika hali hiyo, kwa kuwa Qur'ani inasema la yamassuhu illa almutahharun, kwa hiyo haigusi isipokuwa takasika hapa na hedhi ikiwemo ndani. Ala kulli hali, lakini kwa kama ni aya za dua, kuna dua zingine ndani yake mna aya za Qur'ani, kama mfano rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni dua, lakini na Qur'ani. Upande wa dua ni jaiz, inaruhusiwa kwa sababu kumtaja Mungu katika kila hali imeruhusiwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad. Kama siku sana Bibi Aisha alisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah, yadhkuru rabbahu fi kulli ahyani, wa fi riwaya yadhkuru Allah fi kulli ahyani, ay fi kulli ahwali. Kwa hiyo ala kulli hali, katika hali zote, kama ni katika njia ya dua ni hivyo, hata katika mambo ya jimai, unaona jimai, mtu kufanya tendo la ibada na mke wake hawezi kugusa Qur'ani, lakini kuna dua anaisoma, na hii dua ni kumtaja Mungu kama alivyosema Mtume wetu Muhammad, idha ata ahadukum ahlahu falyaqul Allah bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana. Ala kulli hal, mwanamke katika hedhi haruhusiwi kufunga, haruhusiwi kuswali, haruhusiwi kusoma Qur'ani au kusoma Qur'ani. Lakini baadhi ya wanavyuoni wakasema kwamba ikiwa atachelea kusahau ile Qur'ani, kama atachelewa kwa dharura, anaweza kuwa ameisoma hii Qur'ani zile baadhi ya aya, lakini hapana Qur'ani nzima. Lakini alqaulu rajih, yeye atulie kwa muda wake siku 3, kama ni 5, kama ni 7, akishapona hapo atasoma Qur'ani. Vile vile mwanamke kushika mfano mswala kumpa mke wake, mme wake, au kumpa mgeni pia ni jaiz, wala haiharibu kitu. Mtume wetu Muhammad siku moja Bibi Aisha alikuwa katika hedhi, akamwambia Mtume, nipe huo mswala, nipe huo mswala. Bibi Aisha akamwambia mimi siko katika tahara. Mtume akamwambia mikono yako haina najis, wewe nipe. Basi ikabidi ampe nani hii, ampe mswala huo. Ala kulli hal, wabillahi tawfiq, wallahu a'lam. Kwa hiyo mwanamke hata katika sunna anaweza kufanya jambo lolote lile illa jimai, mume wake sio jimai tu. Na kwamba nipende dakika 5 nataka kutoa adhana kidogo, ukimaliza adhana tutaenda kwa masala. Nataka kutoa adhana kwa msikitini hapa. Subirini kama dakika 5 tu atatoa adhana inshallah.
Inshallah, inshallah. Naam, na kuchukua fursa hii na kuwakumbusha bila shaka ndugu zetu ambao wako maeneo ya ni kwamba na sisi bila shaka salatu dhuhuri ndio imeshawadia. Kwa hiyo kumbusha inshallah wakati wenyewe wa salatu dhuhuri. Na tunasikia adhana kutoka Burundi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo ala kulli hali limeeleweka jambo hili. Kwa hiyo anaweza kufanya hata mume wake katika kumchezesha, anaweza kumchezesha katika mwili mzima, lakini asifanye tendo la ibada ile, tendo la jimai. Na hii imethibiti katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad. Bibi Aisha anasema kwamba tulikuwa kwa mmoja wetu katika hali ya kike, tunamwambia avae nguo nzito ya kujibana kabisa kwa leto kama vile kola, kisha yubashuruha, yani anafanya naye michezo mingine ya kawaida. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh.
Naam.
Swali likufuata linatoka kwa ndugu yetu Hatungimana Isa kutoka Virginia.
Naam.
Karibu Sheikh, laini yako iko wazi. Naam Sheikh Isa. Naam Sheikh.
Hayupo huyo.
Hayupo?
Naona hivyo.
Sheikh Isa hayupo? Basi nimkaribisha ndugu yetu mwingine kutoka Canada, Isa yuko Canada na yeye. Karibu Sheikh. Laini iko wazi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam, ahlan bikum.
Nilitaka kutoa shukrani kwa Sheikh Bahati, Mwenyezi Mungu alikujalia kutupa hii dawa.
Jazakumullahu khairan.
Toa shukrani za dhati sana. Mwenyezi Mungu akubariki duniani na akhera. Na afya njema na kurahisishie atakayokuwa magumu kwako.
Amin, amin. Allahumma amin.
Amin ya Rabbi.
Swali langu mimi sikutaka ili nashukuru nadhani Sheikh akaweza kuniunganisha, sikutaka nilisahau.
Ndio.
Almasi aliulizia kuhusu swala la drugs. Pale pale mimi mwenyewe nilikuwa na swali. Swali langu ni kwamba yani kuna baadhi ya watu ambao sisi tunawafahamu nyumbani kwetu Burundi wameweza kwenda kufanya kazi ya kuuza drugs.
Ndio.
Umenielewa?
Kuuza nini?
Alafu kuna baadhi ya watu ambao sisi tunawafahamu nyumbani kwetu Burundi. Umenielewa Sheikh wangu?
Ndio. Ndio.
Katika kutafuta riziki zao wamezitafuta katika njia ya drugs, na baada ya kupata zile pesa wanaenda wanajenga msikiti.
Naam.
Umeelewa? Sasa hapo hiyo sadaka kweli inaruhusiwa?
Ndio.
Ndio swali langu Sheikh. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema hapo awali, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Imekuja katika umumi, ziko hadithi nyingi na aya nyingi tu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, maana yake ametukuka Mungu ni msafi na hapokei ila vilivyokuwa safi. Kinyume chake kila kilichokuwa katika misingi ya haram, kadri atakavyofanya mtu huyo ni mardudun mardud. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, kama anavyosema Allah, tutaendea yale matendo waliyofanya wale watu ambayo hayakuwa katika njia iliyokuwa nzuri, wamechuma mali katika njia haram, katika misingi ya haram. Hata kama watafanya kitu gani, basi hiyo sadaka ni mardudu, haikubaliwi kabisa. Ilaihi yas'adu al-amalu as-salih, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wala amalu as-salih farhu. Kama katika maana Qur'ani aya imetoka kidogo, Mungu anasema kwamba maneno mazuri yanapanda kwake Allah, wala amalu salih yarfa'u, na amali iliyokuwa njema Allah ndiye anayepokea. Wala amalu salih, amali iliyokuwa njema yarfa'uhu, yani Allah ndiye anayepokea amali iliyokuwa njema. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh.
Barakallahu fik.
Barakallahu fi wa iyyakum Allah. Basi swali la kufuata natoka kwa ndugu yetu Barabo na Maulid, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Ndio Sheikh Nabati, tunatoa shukra kwa waadhi wako wa siku ya leo. Kwa haraka haraka, swali langu ni kufatana na upokezi ambao tuliwahi kusikia kwamba sauti ya mwanamke ni katika miongoni mwa aura au katika miongoni mwa uchi wa vishawishi vya mwanamke.
Barakallahu fik. Naam.
Sasa na upokezi mwingine tulipokea kwamba kuna wakati baadhi ya wacha Mungu wanawake walikuwa wakienda kumuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sauti zao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa sijui mwanamke kuuliza kwa sauti ni halali au vipi?
Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kaka radhi kwa sababu muda wa swala unakaribia sasa, kama dakika 5 mbele, labda tufanye swala ile la mwisho. Hiyo hadithi ni dhaifu na hiyo kauli ni dhaifu kabisa, haikuthibiti katika mafunzo Mtume wetu Muhammad. Hii kusema kwamba sauti ya mwanamke ni aura, la, isipokuwa imekuja katika mlango kuhadharisha zile fitna, lakini imethibiti wakati wa Mtume wetu Muhammad wanawake walikuwa wanamuuliza masuala Mtume tena msikitini, wakati mwingine hata masala mengine ya nguoni, yani masala ndani yake kiubinadamu unaona kama ni aibu, mtu anauliza masala sasa na anajibiwa na mtu kauli yake. Mpaka Bi Aisha akasema radhiallahu anha ya kwamba alisikia siku moja wivu, Bi Aisha akasema sikupata kuona wanawake waliokuwa wanaipenda dini yao kama wanawake wa Madina, wanawake wa Maansar, kwa kutaka kujua dini yao walikuwa hawaoni hata haya, wanakuja kumuuliza Mtume wetu Muhammad. Ala kulli hal, Qur'ani inasema siku moja wa ataytum ihdahunna qintara, kama ilivyo surati Al-Baqara.
Halo? Shoma.
Umar bin Khattab akahadid mahari mwanamke, akashusha kiwango, lakini mwanamke mmoja alimzia barabarani, akamwambia ewe Umar, Mwenyezi Mungu anatupa anatunyima vipi? Ukusikia aya inasema ataytum ihdahunna qintara. Asili ya qintara katika lugha, alqintar ay almal alkathir, mali nyingi. Wallahi Umar bin al-Khattab alipanda kwenye mimbar akasema asabat imra'atun wa akhtaa Umar, mwanamke amepatia na amekosea Umar. Hii imethibiti. Kwa hiyo mtu hasa katika mambo ya kheri, lakini kusema kwamba sautu almar'ati aura, hii ni kauli dhaifu. Ulama ulhadithi wote wameirudisha hadithi hii, au la thibiti kabisa wetu. Haya ni masala na kwenda kielimu. Unajua hadithi na elimu yake inataka ubainikiwe kujua hadithi sahihi, kujua hadithi hasan, kujua hadithi dhaif, kujua hadithi maqal, kujua hadithi munkar, kujua hadithi marfu', kujua hadithi mawquf. Hivyo ni vitu vyote vinahitaji. Hao ni wale tunawaita mutashaddidin. Kuna watu ambao wanafanya tashdidi katika dini ambayo hata Mtume wetu Muhammad hakufanya. Sikiliza, siku moja Mtume anasema hadithi, inna ad-dina yusrun wa lan yushada ad-dinu ahadun illa ghalaba. Mtume anasema hakika dini ni ulaini, ni ulaini, wala kazo ikawekwa kuwa nzito zaidi isipokuwa dhambi. Kwa hiyo mwanamke akiwa na haja ya kuuliza, anaruhusiwa aulize, kwa sababu anayeigwa katika mambo ya dini ni Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na Qur'ani katika nyingine, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ala kulli hal, katika mambo ya kheri mwanamke jaiz kuuliza, na wakati Muhammad kwa darasa zake wameuliza na wakapata faida, wakapata faida kubwa kupitia kwa masala wanawake wakimuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa billahi tawfiq. Tunamwomba Allah tutakabalie haya tuliyozungumza yote, aje katika mizani amali yetu njema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
اللهم اجعل لقاءنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده وحيدا معصوما.
Amin. Amin.
اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه
Amin. Amin.
ونابا. Nakushukuru ndugu zangu kwa na insha Allah ikiwa mtanialika pote billah tawfiq.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Nashukuru sana.
Inshallah naona darasa nitakalokuambia kufanya dakika 20 ili muda masala uwe mrefu, naona hivyo fanye hivyo inshallah.
Ni kweli, ni kweli. Inshallah.
Assalamu alaykum.
Basi swala tutaongea dua huko Sheikh.
Wa alaikum assalam.
Naam, shekhe ndio ameshaondoka.
Nimeshaondoka, naam. Nimeshaondoka, nimeshapata dua yetu, tumepata dawa yetu, tunamshukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kuna maswali yalikuwa ni mengi, kuna text ambayo ilikuwa tumepata, lakini bahati mbaya ni kwamba shekhe hana muda.
Ndio.
Pengine inshallah tutakuja mara ijayo inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.